Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania. Lakini kabla hujafanya chochote tu, nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, na ili tuweze kuendelea pamoja sambamba, ili habari zingine zote zitakazojiri kutokea hapa Sam Media ziweze kufikia wewe kiurahisi kabisa popote pale utakapokuwa. Nami sitaki kupotezea muda wako na wakati, lakini habari kubwa ndio kupata usiku leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club, yani Robertinho, ambaye aliweza kurejea nyumbani kwao nchini Brazil ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, na yeye alirejea huko kwa ajili ya kwenda kusuluhisha matatizo hayo yaliyokuwa yametokea kifamilia. Lakini mpaka leo tunaweza kuona kwamba kocha huyu mkuu wa Simba Sport Club Robertinho ameweza kurejea kutoka nchini kwao Brazil na kurejea nchini Tanzania kwenda kuendelea na uongozi wake ambao ameitiwa na amesajiliwa kwa ajili ya kuiongoza timu hiyo ya Simba Sport Club. Kwa hiyo ameweza kurejea kuendelea kufanya ubora wake zaidi. Lakini kocha Robertinho anazidi kujipanga pia katika mchezo huo ambao utaenda kuchezeka hapo siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo tarehe 3, ambao wataenda kuwakabili Singida Big Star kutokea huko mkoani Singida. Tunakumbuka mara ya mwisho wekundu wa Msimbazi Center waliweza kukutana na Singida Big Star huko mkoani kwao, na hatimaye mambo yakawa magumu. Hatimaye tukaona Singida Big Star alifunga goli moja, lakini pia wekundu wa Msimbazi Center nao waliweza kufunga goli moja, hatimaye akawa ametoka sare na wote wakaambulia kupata alama moja moja. Lakini kocha Ngunda amesema amejipanga vizuri sana kwa sababu timu yake anaiamini. Kwanza wamesajili wachezaji wengi na pia na wako vizuri sana kuiongoza timu yao. Kwa hiyo siku hiyo wataweza kupata pointi zao tatu kama kawaida. Singida Big Star siku hiyo atakosa, lakini kocha Robertinho naye amesema timu yake anaiamini vizuri kwa sababu wamesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo siku hiyo pointi tatu watazipokea wao wekundu wa Msimbazi Center hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje siku hiyo? Je, Singida Big Star ndio watajipatia pointi tatu siku hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa au hizo pointi tatu watazipata wekundu wa Msimbazi Center? Mimi sijui, lakini cha kufanya tu ni kusiendelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.